Sana.
Tulisikitika, mimi kama mimi hapo pia nililia.
Aise pole.
Na kuna nyimbo zako fulani unazoimba.
Ndio.
Nitie nguvu.
Ehe, nimalize safari.
Safari. Naupenda sana sana.
Ndio.
Naupenda mno.
Yaani kwa kweli Mungu alinipigania na ameendelea kunipigania kwa makusudi yake, kwa sababu haikuwa rahisi kuchomoka kwenye ile jaribu.
Na alikupigania sana. Umeona eh? Yaani mpaka nilipokuona mimi kwa kweli nimeamini Mungu mkubwa yeye.
Ndio, Mungu ni mkuu sana. Mungu yupo anatenda kazi.
Naendelea kutenda kazi, naendelea kukuinua viwango vya juu.
Ndio.
Tunafarijika sana. Unajua zile nyimbo zenu zinatufariji sana sisi.
Ndio, ninafariji sana.
Huu wimbo wangu nina flash kwenye gari, mara kwa mara huwa naurudisha.
Ndio. Tie nguvu Mungu. Yaani pito ambalo lilipita, unajua unapokuwa unapitwa jaribu alafu baada ya hapo unatenda dhambi, maana yake unakuwa unamkosea Mungu.
Ndio. Unamkosea Mungu.
Na kwenye jaribu ukivuka bila kuanguka, maana yake Mungu anakupandisha viwango.
Ehe. Anakupandisha viwango.
Kwa ndo kilichotokea sasa, nilichokuwa namlilia, amenivusha na amenipatia nguvu ya imani nyingine.
Ila ule wa kwanza ule nilikuwa nauogopa kuangalia.
Ndio uliosababisha nikapata ajali.
Yaani ule nilikuwa nauogopa nakwambia, nikimuangalia ule ulikuwa unajirudia.
Waliovaa nguo nyeupe, ona wanavyomwabudu au
Hata nikilala naona ile video yake sasa ile. Vile vitu vina nikasema si hapana.
Lakini ndio hivyo, Mungu ni mkuu sana. Nimefurahi sana kufika hapa mpenzi mtazamaji wangu ambaye ananitazama hapa, natamani na yeye apate kushare na kuona hapa vitu viwili vitatu ambavyo nimepata neema kutembelea hapa Mbeya.
Sawa. Ndio. Zoo, ndio.
Sijui panaitwaje hapa,
Panaitwa hapa Ifisi Zoo.
Ifisi Zoo.
Ndio.
Hii ni utalii wa kiserikali ama ni utalii wa mtu binafsi?
Wa mtu binafsi, kanisa yeye.
Mtu binafsi. Ni kanisa. Hii ni kanisa la kanisa gani?
Ndio. Kanisa la Uinjilisti.
Uinjilisti. Kwa hiyo ni mtu ameamua kuonyesha ukuu wa Mungu na uumbaji wake kwa namna hiyo.
Ndio.
Kwa kweli huyo Mungu, mtu huyo abarikiwe sana. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimekuja hapa nahitaji kushangaa.
Amina.
Labda sasa kama mwenyeji wangu mtumishi wa Mungu, hiki ni nini?
Haya ni mafuvu ya mnyama.
Mafuvu ya mnyama.
Ehe, huyu ni swala.
Huyu ni swala.
Huyu hapa ni hapo umenikosea. Yesu wangu.
Lakini sio mbaya. Kwa hiyo hii huyu ni nyati.
Huyu nyati, huyu
Kumbe nyati. Mtazamaji, unaona kama hapa hili ni fuvu la nyati. Na hii pofu.
Huyu ni pofu. Ndio.
Na hizi ndio pembe zake.
Hizo ndio pembe zake.
Aha. Na hiki nini?
Ehe.
Manake kwenye kumbukumbu hizi huwa
Mitego nani polini, unasikia mitego anatega swala, anachimbia chini. Kwa swala akija kikanyaga hapa nanasa mguu, hii huwa wanaiachia, akikanyaga ananasa.
Ah, nasa.
Ni mitego ya wanyama porini.
Okay. Na hii fuvu la nini?
Huyu hapo ni fuvu la tembo.
Fuvu la tembo ambayo ndio mabawa yake yale.
Hapana, ni sehemu ya hii.
Ah, paja paja hii nyonga nyonga.
Ndio.
Ewa. Na hii
Hilo ndio fuvu lenyewe la tembo.
fuvu la tembo.
Na huyu tembo alikuwa ni tembo kijana, alivamia mashamba ya watu kuchunya. Baadaye walipompiga risasi basi ili fuvu akalilipia kibali, ndio sasa tumeliweka kwenye maonyesho.
Aha. Ai, kwa hiyo haya na hii
Huyu ni twiga, ila hii hapa ni taya ya huyu ya hapo chini.
Ewa si.
Ehe.
Na hii
Hii hapo naye ni mifupa yake tembo. Ile ni mifupa, ila hii huku mingine ya twiga. Ndio. Hizi mbavu za tembo.
Si. Ewana ndio mikubwa hivi.
Ndio mikubwa, na hiki ni kinyesi chake tembo.
Ewana
Usige kunya kwa tembo.
Usije kunywa kwa tembo.
kabisa.
Mtazamaji, unaona Kiswahili kiliundwa kupitia maneno haya. Leo nimeshika kinyesi hiki cha tembo. Kwa kweli ni maajabu na kujifunza. Karibu sana Mbeya, rafiki yangu. Kwa kweli kuna vitu ambavyo tunavisikia na kuviona. Ili ujue ukuu wa Mungu, kuna vitu vingine unahitaji kutazama kwa kutembelea. Ndio maana kuna watu wanafunga safari wanaenda Israeli kuangalia Yesu alipita wapi. Ile inaongeza imani yako. Niko na dada yangu hapa, ni mtumishi wa Mungu, nimekutana naye hapa, anajaribu kunielekeza na apate kujifunza.
Amina. Kabisa.
I see. Kwa hiyo hizo ndio silaha za kuwindia.
Hizo ndio silaha za kipindi cha ukoloni, ndio magobole haya walikutumia wakoloni, lakini sisi Waafrika tulipo na mikuki.
Wow. Oh. Ah.
Kwa hapa tumeweka ni kama maonyesho.
Oh. Mtazamaji, unaona kama hivi kwamba hizi silaha, haya magobole walitumia wakoloni wale walikuwa wanatutesa sisi.
Ndio.
Hii ni jambo ambalo linahitaji sana kujifunza na kuelewa kwamba walitumia nini. Haya ndio inawezekana yameua ndugu zetu.
Lakini kwa neema ya Mungu leo sisi tumezaliwa, tuko na uhuru wetu kabisa. Mungu atukuzwe kwa kutulinda katika nchi yetu.
Amina. Amina, amina.
I see.
Ndio.
Na hiki ni nini?
Hii ni mbegu ya mti mmoja hivi unaota kando kando ya maji, lakini kipindi hicho cha shida sabuni, magome yake huwa yana unakwangua gome lake, unapiga, unatwanga twanga, alafu baadaye unachanganya na nguo, inakuwa kama sabuni.
Rafiki yangu, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nilikuwa sijaona. Kumbe mti ambao zamani walikuwa wanatumia wazee wetu kwenye changamoto za maisha, sabuni ilikuwa ipo.
Za maisha.
Mti huu, si huu mti unaitwaje sasa?
Unaitwa nguruma.
Nguruma.
Ndio.
Jina lake linaitwa nguruma. Sijajua kama ulishai kutumia. Nakumbuka mzee wangu alikuwa ananielezea alikuwa anatumia miti hii kwa ajili ya kufulia. Ni jambo la ajabu sana.
Ndio.
Na hiki ni nini?
Huyu ni mnyama wetu mwenye pembe hizi hapa, ni pofu. Huyu pofu alikuwa ni rafiki sana na watu, tulikuwa naye jirani, unamlisha, ukitaka unamsogelea, vyovyote vile unacheza naye.
No.
Lakini baadaye aliposhika mimba, kujifungua alishindwa, alitanguliza miguu ya nyuma, baadaye akafa. Lakini kwenye tumbo lake tulikuta plastiki.
Ndugu zangu, unaona maajabu kama haya. Huyu naye alipoteza maisha huyu mnyama kwa ajili ya hili tatizo iliyoingia ndani. Mungu hakupanda mbegu hii. Kwa hiyo ukiona kuna matatizo kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, ujue kwamba Mungu hakupanda ugonjwa. Maanake Ibilisi alipanda ugonjwa. Hebu angalia, hiki sio chakula, lakini Ibilisi ilisababisha kuingia kwenye tumbo lake, na sijui kiliingia ingia vipi. Ni jambo la kusikitisha sana.
La kusikitisha sana.
La kujifunza hilo pia. I see. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunatumia hii mikuki.
Sisi hapa tulikuwa tunatumia mikuki hii hapa. Kwa hiyo hii mikuki ndio ilikuwa silaha.
Okay. Kwa silaha.
Ndio.
Rafiki yangu, unaona watu wa zamani, maaskari wa zamani sio kama maaskari wetu. Leo unaweza ukakuta askari mmoja hawezi kupigana na watu hata 10, lakini watu wa zamani walikuwa, ukizungumza ni askari, ana uwezo wa kujilinda zaidi peke yake, anaweza kukabili watu 10 au 20 kwa mtu mmoja. Kwa kweli watu wa zamani, vita ya zamani ilikuwa ni vita kabisa halisi ya ana kwa ana.
Ndio.
Kwa hiyo tunajifunza pia historia tulikoweza kutokea kwa namna kama kina Samson aliua watu 3,000 kutumia taya la punda.
Ni kweli.
Ni jambo la ajabu, sio vitu vya kuigiza. Kwa hiyo ndio hivi mikuki yote hii na ndio ya mababu zetu.
Yote hii mikuki ya mababu zetu. Kuna hiyo mikuki.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kama miaka mingapi hii?
Hii ni miaka mingi kama miaka 1000 na
Kwa hiyo ina maana hapa hata mimi, yani hata wewe hujazaliwa maskini.
makabila makabila. Hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo hata aliyekuwa anaikusanya alikusanya kwa wale mababu wazee sana. Walieleza historia zake, kuna kitabu imeelezea, kuna mikuki imeua watu na kuna mikuki imeua wanyama. Ndio.
Na ndio mitungi hii ilifanyika kwa maji, eh?
Hiyo mitungi zamani hapakuwa na vyombo kama masufuria ya sasa tunaopikia pilau yale. Sasa Wanyakyusa walitumia kupikia kande kwenye misiba. Anapika kande humo inajaa kwa ajili ya msibani.
Sasa mbona ilikuwa ivunjiki? Walikuwa wanatengenezaje wao?
Hapana, ukiitoa kwa nguvu ilivunjika, lakini ukiitoa taratibu haikuvunjika.
Na walikuwa na mudu kabisa hata kupikia humo.
Hata kupikia humo ilipikiwa chakula, kande zilipikwa, ndizi zilipikwa, hadi ubwabwa ulipikia humo, kwa sababu hapakuwa na masufuria kama ya sasa.
Basi ni maajabu kwa kweli.
Ni kweli.
Ni maajabu ya history.
Ndio. Na hizi ni fimbo za wazee wa mila.
Ndio. Fimbo za wazee wa mila.
Ndio.
Nataka niulize swali. Ni historia inavyozungumza kwa rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Nyerere, alikuwa na fimbo moja ambayo hiyo fimbo ilivyokuwa inasemekana ulikuwa uwezi ukaibeba hivi.
Ndio. Ndio.
Maana yake ilikuwa ni nzito sana, ilikuwa mpaka mtu mwenyewe aweze akuruhusu kuibeba ama fimbo yenyewe kuchague. Unataka kuniambia na hizi fimbo zinaweza zikawa miongoni mwa hizo fimbo aliyokuwa nayo Nyerere?
Zinaweza kuwa miongoni mwa hizo fimbo alizotumia Mzee Nyerere, na hasa tukikaona haka hapa.
Ndio.
Ehe, hii hapa, alafu baadaye ukishika na hii hapa iliyoweka na mfano wa nyoka, fimbo ya Musa.
Nyonyoka ya Musa.
Ehe.
Oh.
Huyu babu alitisha.
Ndio.
Huyu babu ukimkosea lolote, wazee wa mila hao, akikunyoshea fimbo hii hakukuchi.
Kweli?
Unaweza kung'atwa na nyoka, yaani ukaona ni jani tu lakini nyoka.
Sasa unataka kuniambia kwamba Hii roho iliyoko kwenye hii fimbo sasa hivi nimeshika hivi, hakuna roho tena ambayo inayotembea kwenye hii fimbo.
Aha, ilipokuwa vinafika hivi vitu alipokuwa anavileta yule babu, alisema baadaye vikae kidogo, lakini asante Yesu, huyu mzee wetu mmiliki wa hii kanisa ni mchungaji.
Mchungaji.
Vikifika huwa anaviombea kwa vinatakaswa kwa damu ya Yesu.
Aha.
Ndio.
Sasa hiki ni ndo kitu kidogo kimenishangaza hapa, nilitamani uweze kuangalia kwamba huyu babu mwenye mmiliki wa fimbo ya kimila alikuwa ana communication ya asili, nguvu za asili kama unavyofahamu. Wengine walikuwa sio wachawi tu. Unajua zamani kulikuwa na watu ambao wamezaliwa na asili ya kutambua tu utambuzi wa nguvu asili walizopewa. Kama unaambiwa kwamba alikuwa akikasirika, ukipishana naye akikunyoshea fimbo inanyoka kama fimbo ya Musa, kwamba unaweza usiku usifike ama kukucha. Kwa unaona vitu kama hivi vya zamani, lakini vimeletwa hapa. Bahati nzuri mwenye hii sehemu ya utalii ni mchungaji, yeye anapoviombea havileti madhara tena. Leo tunavishika kama hivi. Ahimidiwe Mungu aliye juu mbinguni.
Amina, amina, amina.
Ni jambo la tofauti sana. Sasa sijui kinakaaje, sijui ndio hivi.
Nitakirudisha.
Unaona kingine hiki
Mfano wa korosho.
kwa sababu mimi nimezaliwa katika mila, naelewa hii Usukumani kwetu, fimbo ya hivi ya wazee. Kwa hiyo ninavyoona hapa vingine najaribu kukumbuka kwa mama yangu, vitu kama hivyo.
Ndio.
Okay.
Na hii sehemu ni sehemu ya dawa za kienyeji.
Hapo sasa.
Zamani hospitali zilikuwa za shida sana sana, lakini watu walitumia mitishamba.
Mitishamba.
Walitumia mitishamba, lakini kwa imani walipona.
Walipona.
Kwa hiyo huyu ndio mganga wa kienyeji.
Sasa huyu ndio alikuwa na wenzizo.
Ndio.
Huyu mzee alikuwa anawatibia.
Ndio.
Ngoja nizungumze kidogo hapa. Kuna wachungaji ambao wanapotosha utumishi. Dawa za kienyeji sio dhambi kuzitumia wewe. Kumbuka hata hizo dawa za kizungu, nataka nikwambie asili yake ni mitishamba hii. Ndio maana siogopi hata kuishika. Nataka nikwambie kwamba mitishamba ni asili ya dawa zote za kizungu. Wazungu walipokuja tu wakatengeneza mfumo fulani. Dawa mbaya ni ile ambayo unafanya kwa kuinuiza, labda kuitamkia au kufanya vitu, hiyo ndio dawa mbaya ambayo haitakiwi na Mungu. Lakini dawa ya kunywa na kutengeneza kama hiki miti, Mungu alileta kwetu kwa faida kubwa. Hii ni miti kama unavyoiona, lakini ina matibabu yake na inaponya. Leo hii hapa kwa sababu ya mafundisho mabaya ya kiimani watu wanaambiwa kwamba dawa za kienyeji ni dhambi kutumia. Ni kosa kabisa. Na ngoja nikwambie, hakuna dawa ambazo zinaleta matibabu ya maana kama dawa za asili. Nimeenda India, kwa sehemu kubwa India kule wanatibu kwa kupitia dawa za kienyeji. Hii ni mitishamba lakini imewekwa kwenye vyupa vyupa kama hivi. Lakini leo hapa katika sehemu ya nchi ya Tanzania tunadharau hizi na kuingiza katika mafundisho potofu kabisa. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Nakumbuka nyumbani kwetu sisi kitu kama hiki vilikuwa vikosekani. Hivi ndio vilikuwa vitu vibuyu vya kuweka dawa, lakini kwa jadi za kishetani na wanatumia vibuyu hivi kwa ajili ya kuwalogea watu vibuyu. Lakini hizi vibuyu havikuletwa kwa ajili ya kulogea watu. Natamani uweze kuelewa hilo. Nisizungumze sana hapo kwa sababu fundisho hilo ni kubwa sana.
Ndio.
Na hapa sasa
Kwenye kona hii hapa ni mziki sasa. Enzi miziki ya asili.
Hapa ndipo sasa. Aha, wow.
Ise.
Ndio.
Hapa ndo kwangu.
Ndio.
Yaani ningepata nafasi leo ningekuja kupangalia zaidi kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Hii ndio walikuwa naita michezo ya ambayo alicheza hadi Mwalimu Nyerere alikuwa.
Kwanza mkutano unaanza saa ngapi kwanza nikuulize? Sasa hivi ni saa 8.
Mkutano unaanza saa 9:10 hivi.
Saa 9:10. Hivi ni saa 8:30.
Sasa haina shida.
Wapi mkutano?
Tunaondoka, tunamalizia.
Upo sehemu gani?
Tunamalizia mteule wa Bwana. Ni sijajua kwa sababu ndo nimeingia.
Aha.
Hii ndio
Hiyo kabila la Wasafwa ndio waliita Indonga.
Ai.
ndonga na imepangiliwa na kuambia.
Ehe.
Na Wasafwa kweli hii ndio asili yao vizuri.
Imepangiliwa. Huku waliweka kibuyu kama kile, alafu hizi fimbo kuna namna sema hapo zimeharibika tu kuzishikashika.
Oh, I see.
Kwa waliweka wakawa na Alafu na hii pembe,
Aise, solo kabisa hii.
Solo kabisa.
ni pembe ya Tandala. Kipindi cha zamani hapakuwa na mawasiliano hii.
Ni kweli hii ndio ilikuwa kama mbiu.
Ehe.
Rafiki, unaona asili ya zamani. Nakumbuka watu walikuwa wanapiga Sasa mpaka uwe na uwezo. Sasa sisi hatuna uwezo, ukipuliza hapa mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo ulikuwa ukipuliza huku.
Ndio.
Lakini ukipuliza sasa hivi inapulizika.
Hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Sauti ndogo.
Au ndio.
Sijui uko napuliza.
Rafiki yangu, unaona kama vitu kama hivi, huko ndiko tumetokea. Alafu mtu anakuja kukwambia umepotoka. Ni kuondoa tu zile mila potofu. Lakini hivi vyote Mungu alivifanya toka kipindi hicho. Biblia inasema watu wa zamani walikuwa hawamjui Mungu, lakini walikuwa wakimtafuta kwa kupapasa papasa, lakini walimuona. Unaona, mtumishi wa Mungu ametuelekeza kwamba walikuwa wanatumia miti shamba, pakuwepo na nini? Dawa za kizungu, lakini watu walipona. Kwa nini walipona kupitia miti shamba, alafu useme leo miti shamba ni dhambi?
Walipona.
Ni mafundisho potofu hayo. Na hizi ndio ngoma sasa.
Hizi ndio ngoma.
Si.
Ehe. Kwa hiyo hii hapa, hii ngoma hii vionjo vyake hivi.
Ndio. Unamwona huyo mama huyo? Kumbe amejifunza hapa. Huo ndio mfano wake.
Hapo sawa. Alafu ngoma inaendelea kudunda.
Ngoma inaendelea kupigwa.
Ndio inaendelea kupigwa. Na hii sasa ndio chekechi kama snare ama
Hizi hapa zimetumiwa makanisani wakati magitaa hamna, sasa vile vyombo vya muziki hakuna.
kabisa.
Hata leo tunatumia.
Kwa hizi hapa.
Unaweza ukapiga kidogo mama?
Ehe.
Au uzoefu una.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Amen. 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 Amen.
Basi.
Rafiki yangu, Mungu akubariki. Hii ndio asili ya Mtanzania, mtu mweusi alifanya vitu vya tofauti na Mungu alimtukuza.
Ni kweli, ehe.
Ndio.
Kengele, yani
Kwa hiyo hivi vikapu pia zamani, kwa sababu hapakuwa na vyombo, hiki kikapu wale wazee waliokuwa wanatengeneza pombe kama kihambule, kimfumu, walitengenezea kwenye hivi vyombo, maanake usilikuwa ni ulezi tu, walikoroga kama uji, kwa hiyo waliwekea humu.
Ndio, ndio. Haya ni maajabu sana. Unaona rafiki yangu, ni hatari sana. Ehe. Na hizo
Kwa hiyo yani vyote hivi tulibaki kwa ajili ya utamaduni, walipokuwa wanacheza walivaa miguuni, ehe, yote hivi
vyombo vya muziki.
Bwana wewe.
walijifunga miguuni kwa ajili ya kuongeza ile, ehe, ndio.
Kuongeza chachu ya mziki. Rafiki yangu, ukiona watu wanacheza hivi sio kwamba kuna makosa. Hii ni asili ya mziki ulikoanzia, umeanzia huku. Yaani magitaa, sijui snare. Hii ni snare. Kwenye mziki unapo, kwa hiyo hii ndio ilianzia huku, wazungu ndio wakavumbua wakapitisha kwenye program kuanzia huku.
Ni kweli.
I see. Sawa sawa.
Hii mitego.
Hii
Marimba.
Miziki ni mingi aisee.
Kwa sasa akina babu wa zamani akikupigia limba hili, yaani anakupigia limba.
unapenda yani. Yaani hivi kwani hiki uweze ukakinunua hiki? Yaani nasikia raha hata kupiga, yani mimi ningejifariji nyumbani kwangu.
Umeona?
Alafu base hiyo katikati nadhani.
Ndio base.
Eh.
See.
Zote hizo.
Sasa walifanyaje mpaka inalia hivi?
Yaani kwa kweli watu wa zamani walikuwa na akili sana.
Hii ni nini?
Unajua walikuwa na akili eh?
Rafiki yangu, hebu tazama hii.
Hii ndio kinanda.
Itakuwa kilikuwa keyboard.
Hii marimba. Sasa hii inatoaje sauti? Wamefanyaje mpaka zinatoa sauti?
Ndani humu kuko wazi.
Eh,
Ndani humu ni tundu. Mimi nimeshaliona mapema.
kuko wazi tundu hili hapo.
Hivi kweli kuna mtu ambaye anaweza akatengeneza kitu kama hiki tena leo kikalia hivi?
Sasa hivi kitalia, lakini kwa kutumia chombo cha kisasa, sio kama hichi.
Labda wale wa babu sijui
Mungu kwa kweli.
Wababu wenyewe wanaisha. Na hizi ni filimbi.
Hizo ni filimbi sasa.
Sasa hii
Unapuliza kuna ziba tundu la huko.
ndugu yangu, vitu vyangu hivi, vitu vya watu bwana hivi. Kwa kweli.
Hii hapo filimbi.
Wewe mwenyeji.
Yaani hapo sijui vidole wanafanyaje hivi, yaani ndio wana hivi.
Wanapata hiyo nani?
Anaendelea kutenganisha vidole.
Na hii ni miti ya nini hii?
Hii mianzi.
Mianzi. Na mtu akipiga hapa mpaka unasema yes.
Mpaka unasema yes.
Ha, akipuliza amekaa pembeni ya mji, anasahau kabisa kama kuna shida.
Sound nzuri.
Ni kweli. Ozo, hii haya ni mavazi ya utamaduni walipokuwa wanacheza walivaa.
Shanga. Yesu atukuzwe kwa kweli.
Ni kweli kabisa.
Tumetoka mbali.
Kwa ajili ya ng'ombe.
Ehe.
Na hii
Hiyo ni chupa pia ni ya wakoloni, ilisukwa, waliweka ile pombe kali. Ehe. Ile sehemu imepasuka sasa.
Ah, imepasuka.
Ni chupa ya wakoloni ilisukwa.
Wachina ndo wanazitumia mpaka leo hizi nadhani.
Mpaka leo. Da, kwa kweli tumetoka mbali.
Na makabila wanaokeketa hivi ndio visu anavyotumia ngariba.
Mtanzania na wewe unayenitazama hapa, serikali imepiga marufuku kwa ajili ya ukeketaji, lakini ukeketaji ulikuwa unafanyika kupitia vitu kama hivi hapa. Hebu angalia mateso mtu anapokeketwa, lakini si
Kilinolewa
Sasa shida ilikuwa ni kwamba wanakeketea kile kile kimoja ndio kinasababisha magonjwa.
Ndio.
I see.
Na
Na jando sasa.